Mtazamaji, mwanahabari mkongwe wa shirika la habari la KBC Badi Muhsin amezikwa katika maziara ya Kariokor hapa jijini Nairobi.
Na mwanahabari na marafiki walijiunga na familia ya marehemu kutoa heshima zao za mwisho kulingana na taratibu za dini ya Kiislamu.
Na marehemu Muhsin aliombolezwa kama mtu wa watu aliyejitolea kuwasaidia wengi haswa katika ulingo wa wanahabari.
Na Badi Muhsin aliaga dunia hapo jana mjini Mombasa akiwa na umri wa miaka 67.
Kwa hakika tumepoteza ndugu yetu Badi Muhsin ambaye ni mpenzi mpenda watu wengi, watu wote Waislamu, washika Waislamu, Wakenya wanamjua sana, mfadhili wa watu.
Alinikuza tangu mimi mdogo na kulia mtaa wake, jirani yake, na alhamdulillah nikapata fursa kufanya kazi naye pia, akanishika mkono katika kazi yangu ya uandishi na utangazaji.
Na tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke pali pema peponi, amsamehe madhambi yake, manake hakuna asiyekuwa na dhambi.
Amin, amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi, amin. Naam.
Binadamu wote tuna unyonge wote, amweke pali pema Jannatul Firdaus.
Amin ya Rabbi. Amin.
Naam, anasema huku tukimwombea mema tuenzi mema aliyokuwa akitufundisha na kutusisitizia.